Hiyo ni uwepo wa Mungu ndio inafanya kazi.
Huwezi kuja kudharau kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mamlaka niliyopewa, nenda kwa magoti, jikune zaidi, piga nduru, piga nduru, piga nduru.
Tumbo inaniuma kabisa, chini ya tumbo yangu, chini ya tumbo yangu inaniuma kabisa.
Tumbo pande gani na kuuma?
Though kuna hospitali nishatembea, nishajaribu, nimeshajaribu matibabu, walipata ni kansa. Nimeshatembea kila kona ya hospitali wanisaidie, na bado ijaisha. Nimetumia pesa yote kabisa. Sasa nimekuwa stranded, hati inafaa niende operation na sasa sina pesa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL, guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. For that reason tutasema msubscribe tufike 200,000 subscribers. Alama ilikuwa ni fresh tena zaidi. Tuko hapa sababu ya one and only a woman from United States of America, bwanake kutoka United States Army. Ni United States Army ama ni USA Army? Na bintie anaitwaje yule, simkumbuki jina.
Shiko.
Shiko. Tuko hapa na one and only man of God, Dr. Ondigo Steve.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake kuanzia saa hii hadi tumalize siwe pamoja nasi.
Amen.
Yes, kijana wangu, habari yako?
Salama.
Najua iendekawa umeshangaa mbona daktari amebeba ndoo.
Kweli?
Hii ndoo nimeibeba kwa sababu najua mimi hufanya kazi yangu kwa mwelekeo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na kwa sababu leo hii kuna mambo makubwa ambao nataka kushughulikia yule mama.
Yes.
Na nikimshughulikia hakuna haja mimi nije nianze kumwambia endo niletee kitu fulani, endo niletee kitu fulani.
All right.
Sasa kwa ule uwepo inanibidi mimi nibebe, nichukue jukumu ya kuja nayo.
Okay.
Na nimefanya hivi ili kila mtu aone kuwa hii ni ndoo ambao iko empty.
Okay.
Na ili watu wafahamu kuwa haina chochote, nafikiria ndio sababu nimeifungua na umehakikisha haina chochote.
Haina chochote. Ni kweli. Right.
Pia haijatumika.
Ni vizuri. Kwa yule mgeni labda ambaye ajui huyo ni nani, najua mnanijua, lakini kwa yule mgeni labda amekuja kwa mara ya kwanza kabisa, mimi naitwa Brighton Thee PL, na hakikisha kwamba streets zote ni safi safi safi, na huyu anaitwa Dr. Ondigo, man of God. Kwa nini muongelelee? Kazi kwako daktari.
Basi kwa majina vile ambavyo kijanangu amezungumzia, anaitwa Daktari Ondigo, mzaliwa wa Kenya, na Mwenyezi Mungu amenipatia kibali ya kusaidia watu. Na mwanzo huwa anasema hivi, uko na nini mkononi? Mimi na fimbo ya Mwenyezi Mungu. Wewe unayenitazama, ni nini uko nacho mkononi? Imani yako ndiyo chanzo kuu cha wewe kukufanya mahali uliko.
Right?
Imani yako itabadilisha maisha yako.
Your faith. Your faith.
Ndiyo inaweza badilisha maisha yako.
Amen.
Hebrews 11, ukisoma hiyo hapo hivi, itakueleza je imani ni nini. Kuna wale wengi ambao wamejaribu kuwa na taswisi na kazi ya Bwana Steve, ya Dr. Ondigo. Kazi hizi nazozifanya, mimi hufanya kazi kwa mwelekeo.
All right.
Na mimi hupenda sana haki ya mtu. Haki ya mtu. Haijalishi wewe ni mchawi, haijalishi wewe ni muuaji, lakini uko na haki yako.
All right.
Mimi nitahakikisha kuwa ijapokuwa wewe ni mchawi, haki yako pia iko. Kwa sababu sijatumwa nikuje kutoa uhai. Nimetumwa nisaidie, nipatiane uhai. Kama mali yako imechukuliwa nikuregeshee. Kama wewe ni mgonjwa, niondoe ule ugonjwa ubaki kuwa wewe. Na kwa hiyo wengi wamekuwa wakiuliza, je, hizi kazi nazifanya vipi? Mtu ambaye aka Amerikani anaweza akasaidika? Ndio. Mtu ambaye uko kule sehemu za Amerika unasaidika tukiwa kama umechukua imani nimeanza kuzungumza nawe na umefuata vile ambavyo nimekuelekeza, basi unasaidika na mambo yako inakuwa sawa, ndoa yako inarudi sawa. Kama kuna watu ambao walikosana na imefikia mahali wanataka kurudiana, Na labda kuna tashwishi iliyotokea, mimi natatua na mnarudiana. About the papers, kuna wengi wamelalamika kuwa Kuna visa zao, green card yao, wamejaribu kuzunguka kwa maofisi imeshindikana.
green card.
Within 21 days unapata karatasi zako na mambo yako inakuwa sawa.
Alright, so guys, kuna wale ambao Dr. Ondigo ameweza kusaidia, lakini wengi kabisa wanasema kwamba hawataki kuonekana kwenye mtandao kabisa. Unajua sisi tunahitaji kuweka privacy ya mtu, sababu kila mtu ako na haki ya privacy. Lakini kuna wale ambao wamekubali siku moja ama siku mbili tatu ambazo zinakuja, mtakuwa mnaona wakishare video zao wakizungumza moja kwa moja kutoka maeneo ya Marekani pale wakitoa ushuhuda.
Pia Kuna wengi niliona katika zile video ambao umefanya. Unajua wakati mwingine mimi sina time ya kuangalia.
Kweli.
Naona wengine wakilalamika kwa nini video hii haijakuwa hivi. Vile ambavyo bwana kijana wangu amezungumzia, ikifika mahali nilikuwa nafanya kazi na wewe na umesema sasa mahali imefikia hautakikani hizo kazi zionekane kwa mtandao, haziwekwi. Ndio sababu unaona kuwa kazi zingine zinafika hamzioni ziliisha vipi. Wengi wamelalama wakiuliza wapi bwana Marcus?
Okay.
Marcus privacy yake aliomba iwekwe. Ndio sababu hamkuweza kumuona tena.
Alright.
Lakini kazi yake iliisha na Marcus akarudi sawa. Yule side chick alirudisha vitu, alirudisha pesa, ijapokuwa maagano ya yule mama ambaye ni mke mkubwa alisema kuwa baadhi ya vitu zibaki kwa yule mke mwenza, na ikabaki vile kwa sababu ni haki yake.
Right, so guys, I think umejibiwa swali tatanishi ambalo mmekuwa kuuliza kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi. Leo hii mko na jibu. Sehemu nyingine pale tuko na mama mzima kabisa, anaitwa Mama Anyango, Mzee Kamau na mwanaye anaitwa Shiko.
Okay.
Karibuni sana.
Habari.
Bwana Kamau.
Yes.
Shiko, habari yako?
Nzuri sana.
I think guys, you can see a very huge difference.
Asante.
Yani kuna mabadiliko makubwa sana katika mzee. Right? Daktari anaendelea kazi vile ambavyo alikuwa ametuahidi, na kama kawaida yake najua anataka kufanya maombi ndiposa afungue kazi yake sasa hivi. Twende kazi daktari.
Basi ningependa sana kwa wale ambao miguu yao haisumbui tuweke magoti chini ili tuweze kuomba, na msishangae mbona niko na hii hapa hivi. Mama, wewe utabaki tu vile. Kamau, binti, nataka tuombe kwa mwelekeo na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haya, leta mikono yenu hapa hivi. Haya, leta mkono wako hapa. Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu utupae chakula kutoka kwa mchanga, Mungu wa mababa zetu ambaye ni Abraham, Isaac na Yakobo, Mungu mkuu, nimekuita kwa wakati huu, shuka utuonekanie, utembee pamoja nasi. Hakika sisi hatuwezi bila wewe. Mungu mkuu, usiposimama machoni petu, sisi tusimame hatuwezi. Kwa utukufu wako na mamlaka ambao ulionipa Jehova, nikitumia fimbo hii ya Musa ambao ina mwelekeo, tunanyenyekea tukiomba msamaha wa dhambi. Sisi ni wenye dhambi, hutenda dhambi katika kutazama, katika kuangalia, kufikiria na hata kukanyaga. Tusamehe dhambi zetu, haswa katika mchanga wetu wa nchi yetu ya Kenya, nimeiweka mkononi mwako. Nchi yetu nimeiweka mikononi mwako. Mungu mkuu, leta mvua kwa majira ambao ni sawa, leta jua kwa majira ambao ni sawa, na Mungu mkuu usitusahau kwa wakati kama huu. Tunapoelekea Jehova Jireh, msimu wa baridi, Mungu mkuu tuonekanie na utupe nguvu. Hatuwezi bila wewe. Katika jina la Yesu Kristo, naifunika familia ya Kamau kwa utukufu wako. In Jesus name I pray.
Amen.
Haya. Yes.
Karibu nyumbani.
Nikaribie nyumbani. Kamau.
Yes.
Habari yako?
Salama sana daktari.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Niko mzuri kabisa.
Nimeona mabadiliko makubwa sana kwa sababu saa hii siku hizi zile vitu nilikuwa naona funny funny, nasikia vitu usiku zikiniongelesha usiku nikiwa nimelala, natoka naanza kukimbia kwa nyumba. Sasa hizo vitu hakuna.
Saa hii hakuna.
Hakuna.
Ehe, binti, mbona unaniangalia hivyo ni kama umeona ghost? Huyu msichana ako sawa?
Huyu hata hataki maneno. Huyu hataki hata maneno.
Eh? Ako sawa kweli?
Huyu ako sawa, lakini sasa sijui mafikira zake zinafikiria nini.
Tangu nimwombee ile siku, kuna changes yoyote katika ile furugumani ya mambo yake?
Tangu umwombee, mi naona ako sawa. Sasa shida tu ni ile moja ndio bado imebaki, hii ya lesbianism. Unajua ukizidi kutuombea ama kumwombea, atarudi tu kuwa sawa sawa. Na tangu utuombee ile siku tukiingia kwa nyumba yetu, hiyo tangu hiyo siku nasikia vizuri. Hata mzee naona ako na mabadiliko. Ako sawa. Hata usiku analala.
Kitambo mzee hakuwa analala?
Hakuwa analala. Na sasa venye saa hii ako, naona tu nikimpea na manguo mpya mpya. Sasa hiyo ndio shida iko. Akiwa na nguo mpya.
Hebu tulia, ujue yeye ukimpatia nguo mpya, hapo ndio kuna shida.
Na nikipea hiyo yake mzee za kitambo, akivaa ako tu sawa.
Kwani Kamau, kama hizi nguo zinazoona hizi ni nguo za kitambo. Kwa nini huwezi vaa nguo, ama nguo mpya ziko na shida gani?
Sijui ni nini shida, kwa sababu nikipata nguo safi mpya imetoka kwa duka, nikivaa tu hivi, nasikia ni kama allergy inajikuna kila mwili, nasikia kutetemeka ndani ya mamuscle huku ndani, sijui ni shida gani. Nasikia funny funny, ni kama kudungwa dungwa na masindano. Unaona vile mtu unasikia,
Shiko, kuna shida? Ni nini mbaya?
Huyu msichana kwani iko nini mama? Amekuwa hivi of late ama Alikuwa...
nipate sauti yake?
Niache kukuuliza maswali?
Sitaki those questions. Sitaki hizo maswali unaniuliza.
Mbona hutaki maswali? Si
useme. Sasa ananiuliza maswali gani hizo, by the way?
Si huyu ni daktari?
Sitaki hizo maswali.
Na venye alikuombea inafaa useme uko aje saa hii.
No, no, ma'am. Ma'am, mbona unaingililia hizi maneno?
Sasa daktari
atusaidie. Sasa unaongea nini by the way?
Daktari sasa.
Mbona umemuita?
Si lazima tumshukuru na tumkaribishe.
Hapana, no, azi.
Bado amebaki na maombi atatufanyia, sababu mimi umejua venye sasa hii, venye alituombea daktari. Saa hizi niko sawa, lakini nimebaki na tumbo inaniuma.
No, ma'am.
Tumbo inaniuma na nimeshahangaika kutibu. Nimetembea mahospitali yote.
Kunaweza kuwa na shida ambao...
Achana na mimi. Just leave me alone.
Nishajua shida yake. Nishajua shida yake. Unajua, mapepo zinapoondolewa kwa mtu, kama hazijaondoka zote, wakati zinarudi, zinarudi mapepo saba.
Nani amekwambia niko na mapepo?
Sasa zile vitu, ile katika ile maagano ambayo alikuwa ameyafanya.
No, mimi sina mapepo.
Kwa sababu nilikuelezea pia alikuwa anataka kukuua. Sasa katika hiyo maagano, vile ambavyo naviangalia kwa saa hii, amerudi kwa yale maagano na vile ambavyo ameelekezwa, anasukumwa kuwe, yani, zile vitu ambavyo anavyofanya katika yale maagano mahali alikuwa, haziwezi zikaingiana na mimi. Kwa sababu mimi ni mtu tofauti na yeye ako katika maagano tofauti.
Tulia, Lazima tumsikize.
hapana, what is this?
Ndio sababu unaona
ana behave hivyo. Mbona unamsikiza by the way? Anakudanganya hapa na unasikia?
Huyu ndiye alitusaidia, na ndiye alikusaidia, alikuombea ukarudi.
I feel like si feel
juzi ameombea
na pia, Na pia hiyo vitu ambao ziko, kuna kitu ambao kiko ndani yake.
no, hii atmosphere hainibambi by the way. I'm not okay.
Sasa ina react.
Sasa anasema.
Ndio sababu anakuwa mkali hivi.
Ina react, unajua sasa ile system ambao yeye hako na system yangu haziwezi fanya kazi pamoja.
Okay.
Sasa kwa saa hii, kama saa hii unajua nimetoka kwa maombi, na ule uwepo wa Mwenyezi Mungu ambao uko ndani yangu, huwezi ruhusu hizo vitu, haziwezi ruhusu tukakuwa
pamoja. Come on, ni nini mbaya sasa, ma'am?
Hizi ni gani?
Sasa lazima tumuelewe. Si umeona ametusaidia kwa boma yetu na bado anazidi kutusaidia.
Hapana, sasa stop, acha kumsikiza.
So katika hiyo harakati
But then mom, we need to go.
No.
No, we need to go. Tutoke hapa tuende.
Hapana, wewe kaa chini.
Relax.
Wewe kaa chini. Lazima usikize daktari sababu daktari ndiye ametutoa mbali. Tukiwa US ni yeye tu alikuwa anatusaidia.
Ah.
Na huyu msichana anajua mimi ndio nilisababisha saa hii hako vile hako hivi.
Mpaka juzi si umeona ametuombea mpaka akatolea majini.
Okay, nisijipige kifua niseme mimi ndio nilisababisha. Anajua Mungu ndiye alisababisha akawa vile hako.
Hajajua hata mambo ya Mungu, anajua hawa watoto siku ya leo.
Umeimuonyesha picha ambazo zenye ulikuwa unanitumia wakati alikuwa mlevi, vile ambavyo alikuwa.
Ameziona.
Sasa saa hii mwili imekuja kidogo, kiburi kimeingia ndani yako.
Sasa hataki kusikia
Kiburi gani?
Kiburi imeingia.
mambo ya Mungu kabisa.
Kiburi gani? Kiburi iko wapi? Mama, unaona kiburi mahali hapa?
Shiko, tulia.
Tulia.
No, unaona kiburi wapi? Bidhaa ananitusi.
Tulia.
Mbona ananitusi?
Akutusi.
Tulia, tulia, tulia. Kaa chini.
Wewe hata hutaki wageni kwenyu.
Ah.
Tulia.
Ha?
Wageni wagani?
Sasa wacha tu niseme kuwa huyu binti maagano ambao hako ambao yaliyomfanya akaingia katika hii kanisa yake ya lesbians, kwa sababu hiyo ni kanisa ambao ni ya unini.
Maagano ni maagano gani? Hey. There's no maagano.
Hiyo maagano kwa saa hii imetambua kuwa mahali iko ni fire, kwa sababu hii fimbo ya Musa ni fire.
Okay. Okay.
Sasa ile kitu ambao hayo maagano yake inapoona, ikiona hii fimbo iliyogawa maji wana wa Israeli wakapita, inasikia ikiungua.
Inashtuka. Okay.
Sasa ndio sababu unaona ana react hivyo. Na hayo maagano ninaweza sababisha huyu binti akajikuna hapa, apige nduru akijikuna hapa, Kwa sababu ya kudharau kazi ya Mwenyezi Mungu.
Haujui uzito wa Mungu ni nini? Ha?
Hatari sana hiyo.
Na ameona na macho vyenye alikuwa, ameona vyenye dada alikuwa, na ameona vyenye hata mimi nimehangaika.
Ile kitu nataka nimpatie adhabu ya kujikuna ndio aweze kuelewa kuna tofauti ya Mwenyezi Mungu na hiyo devil worship ambaye hako.
Ndio sababu.
Usimpatie daktari.
Unajua wale watoto ambao waliokejeli kazi ya Mwenyezi Mungu, yule Elisha aliamuru kunguru zikatoka from nowhere zikawatoboa macho. Na kwa sababu ya hiyo, kwa kutusi kazi ya Mwenyezi Mungu, kuanzia saa hii ninaamuru upige nduru ukijikuna hadi wakati ambapo utakubali kuwa huyu Mungu tunayeomba yuko. Akafanya kazi siku ya kwanza,
Na venye ni mkali.
akafanya kazi siku ya pili, siku ya tatu akapumzika, akaangalia siku ya sita akapumzika, siku ya saba akaangalia kazi alizozifanya, akafurahi, akastarehe. Kwa mamlaka niliyopewa kuanzia saa hii na kuendelea, nataka uanze kujikuna mwili wote kwa mamlaka yale ambao nimepewa. Ujikune hadi wakati ambao wazazi wako watakubali kuwa hii kazi ni ya Mwenyezi Mungu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii nataka uanze kujikuna. Anza kujikuna kwa mamlaka niliyopewa. Anza kujikuna kwa mamlaka niliyopewa. Jikune zaidi kwa mamlaka niliyopewa. Chini mara moja. Chini. Chini. Kwa mamlaka niliyopewa.
Ungekubali mambo ya Mungu ungekuwa sawa, ona sasa.
Chini. Kwa mamlaka niliyopewa. Kwa mamlaka niliyopewa. Hangaika sasa. Piga nduru.
Mama.
Hangaika. Huwezi kuja kuchezea kazi ya Mwenyezi Mungu hapa hivi.
Hey.
Sasa sisi tutakusaidia je?
Hangaika.
Hakuna venye tutakusaidia sababu hiyo ni uwepo wa Mungu ndio inafanya kazi.
Huwezi kuja kudharau kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mamlaka niliyopewa, nenda kwa magoti, jikune zaidi. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Jikune zaidi. Watu waliodharau kazi ya Mwenyezi Mungu lazima wapewe punishment.
Yeah.
Unajua uwepo wa Mwenyezi Mungu si kama huo uwepo ambao hako.
Sasa hawezi kuja hapa aone kuwa vile maagano aliyofanya kuwa ni kama yana nguvu. Na kuna kitu naona ako nayo inayomtia kiburi. Ajikune. Ajikune. Piga nduru ukijikuna. Sijasikia, piga nduru ukijikuna. Kwa mamlaka niliyopewa, piga nduru ukijikuna. Jikune zaidi. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Jikune zaidi, sijaona ukijikuna.
Hiyo ni shetani. Leo lazima zitatoka.
Huwezi kuja kudharau kazi ya Mwenyezi Mungu hapa hivi. Huyu Mungu wetu ana ghadhabu. Ukidharau kazi ya Mungu huwezi kuenda free.
Msamehe sasa.
Hakuna mpaka Mwenyezi Mungu aniambie nimsamehe. Kwa saa hii ataendelea kujikuna hivyo. Mama, kuna kitu ulikuwa unanieleza. Jikune zaidi.
Sasa nilikuwa narudisha shukrani venye Mungu aliunganisha na wewe ukatusaidia na vyenye ulikuja ukatuombea juzi nyumbani kwa hiyo nyumba yetu mpya yenye tulijenga. Nimeona saa hizi at least nalala, but usiku tumbo inaniuma kabisa. Hapa chini ya tumbo yangu.
Tumbo pande gani inakuuma?
Chini ya tumbo yangu inaniuma kabisa. Though kuna hospitali nishatembea, nimeshajaribu matibabu, walipata ni kansa. Na nimeshatembea kila kona ya hospitali wanisaidie na bado ijaisha. Nimetumia pesa yote kabisa. Sasa nimekuwa stranded. Hata inafaa niende operation na sasa sina pesa. So nimebaki tu na Mungu wangu. Na hapo pia nimetia mkononi mwako, kama utaniombea Mungu nipone, Mungu itakuwa vizuri.
Hii shida imeenda kwa muda gani?
Hii shida,
Kuna message nilikuwa najibu hapa, naona kuna watu wananitafuta.
Hii shida nishatembelea kwa miaka karibu 3. Ikinisumbua tu. Nishatembea mahospitali, Nairobi Hospital, nishatembea kila hospitali. Wakiniambia huku na huku, hakuna Nimesaidika.
Tulia. Kwa mamlaka na utukufu niliyopewa kuanzia saa hii na hata kuendelea, nakuamuru uache kujikuna na uwe na utulivu. Chini.
Sasa
Ngoja nikwambie Bwana Kamau.
Yes.
Hii fimbo nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hii fimbo ina mamlaka. Hii fimbo ina uwezo. Kwa sababu unajua wengine wanapoangalia wanaona tu ni fimbo ya kawaida. Ndio, kwa macho ya kibinadamu ni fimbo ya kawaida. Lakini kwa ulimwengu ambao ni wa Mwenyezi Mungu, hii si fimbo ya kawaida. Hii fimbo ina mwelekeo na ina haki. Kwa mamlaka niliyopewa kuanzia saa hii, amka uketi. Msaidie, msaidie, msaidie binti yako.
Haya, kaa sasa.
Hii kansa umekuwa nayo for, umesema kuwa umeenda hospitali, umetumia pesa, lakini haijaipona.
Haijaipona, nimeingia kwa chemo. Hakuna matibabu yenye sijawahi fanyiwa, lakini imekataa kwenda. Sasa sijui, siwezi elezea kupita hapo.
Huwezi elezea kupita hapo Na wakati ukienda kwa hospitali huwa wanakuambia nini?
sababu ni mwaka mingi nimetembea kutosha.
Kwa sababu ile shida ambayo naiona hapa hivi, ndio wengi husema kuwa huu ugonjwa hauponi. Lakini ile kitu napojua kuwa Mungu huja kwa wakati wake. Na Mungu, mimi haswa nikianza kufanya kazi na mtu, na huyu mtu mimi hupenda mambo yangu iende straight. Kwa sababu mimi kazi yangu sipendi kazi ya kona kona. Na ndio sababu kuwa mwelekeo wangu ni wa haki.
Kabisa.
Upate haki yako, upone, uwe sawa. Bwana Kamau apate haki yake, apone, anapovaa nguo mpya, arudi katika hali yake ya kawaida vile ambavyo alikuwa kitambo.
Si ndio?
Eh.
Binti ijapokuwa ana kiburi na nishaelewa shida yake ni nini, awe sawa na arudi katika hali yake ambayo ni haki yake. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa kila mtu apate haki yake.
Kabisa.
Kwa sababu katika ulimwengu huu Mungu ametuumba kila mtu na haki yake. Una haki ya kuishi. Na yeye kama mtoto wako ana haki ya kuwa na yale, ana haki ya kuwa na mapenzi kwa mama, mapenzi kwa baba yake, chakula, nguo na shelter. Hiyo ni haki yake as a child. Lakini pia isiwe ni haki yake ya kutaka pia kutumia maagano ambao ni mabaya ya kukuangamiza. Hiyo nayo hatuwezi kubali. Kwa hivyo kwa sasa, binti, unasikiaje mwili? Umeacha kujikuna? Unasikiaje? Wakati ulianza kujikuna ulisikiaje? Ni uchungu? Hebu elezea tu vile ulikuwa unasikia.
Sikia muwasho, uchungu, ni kama kitu ina itch na ndani nasikia ni kama nachomeka chomeka.
Na ni nini ilisababisha hadi nikafanya vile?
Kiburi.
Kiburi. Na hii kiburi imesababisha boma mingi zimevunjika. Na kuna wakati mimi husema kuwa hii jina kuwa humble si kitu kikubwa na si kitu ndogo. Na hii jina kunyenyekea si kitu kubwa na si kitu kidogo. Kwa sababu mimi niko hapa kwa sababu ya mama yenu. Na wewe ndio uliyesababisha mama yako akanitafuta. Mimi singejuana na nyinyi. Na siko hapa eti kuja kufurahisha mtu. Mimi sijakuja hapa kufurahisha Kamau, sijakuja kufurahisha mama yako, sijakuja kukufurahisha. Nimekuja muweze kusaidika. Kwa hivyo, unaona kama sasa hakuna mtumishi ambaye anaweza tembea na kitu kama hii. Ni vigumu. Si unaona nimekuja nayo? Hamjui kazi yake ni ya nini? Nimekuja na hii kitu kwa sababu najua kuna kazi nataka kumshughulikia mamako. Awe mwanamke kama wanawake wengine. Ndio sababu nimebeba hii. Bwana Kamau?
Yes.
Wewe huwezi tembea kwa njia ukibeba hii. Lakini mimi nimeshuka nayo kwa gari nikiibeba hivi.
Kwa kuja nayo mpaka
Si hata wewe umestuka, mbona leo Dr. Ondigo amebeba hii? Hamjui kazi yake, lakini muda mfupi mtajua kazi yake. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema kuwa mimi nimejitolea kuwasaidia. Sijakuja kufurahisha mtu hapa, na siko hapa kupotezea mtu yote wakati. Na usiseme kuwa mbona Dr. Ondigo amekuwa mkali. Nimekuwa mkali kwa sababu ninataka msaidike. Mama yako anapozungumzia kuwa amekuwa na huu ugonjwa wa kansa kwa miaka 2, you don't care. Kwa sababu ile kitu ambayo iko ndani yako imekufanya huwezi kucare. Kamau anaposema akivaa nguo mpya kama hiyo yako umevaa, kwa sababu wewe hurudii nguo. Ni ukweli mama? Umetia bidii binti yako arudii nguo. Lakini Kamau amekuwa na zile nguo za kitambo hivyo. Anapoangalia nguo mpya akiivaa anaanza kujikuna vile ambavyo ulikuwa unajikuna. Si ndio Kamau?
Ni ukweli.
Sasa mimi nikiwa hapa nataka mpate haki yenu. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Na sasa mko tayari? Kwa sababu mimi nataka nimalize hii kazi yenu niingie katika kazi zingine, kwa sababu pia niko na kazi zingine za kufanya. Sasa mama, ulikuwa unazungumzia kuwa miaka 2 umekuwa na huu ugonjwa, umejaribu hospitali zote, umeshindwa. Umetumia pesa mingi.
Nimetumia pesa mingi.
Pesa mingi.
Kabisa, mpaka pesa ikaisha kwa mkono yangu.
Na mimi siwezi sema ni nini umenipa nikawa hapa, hiyo ni mimi na wewe. Lakini ile kitu nataka nikuulize, uko tayari upone?
Niko tayari nipone na usaidie boma yangu kwa ujumla.
Bas. Bwana Kamau.
Yes.
Ile mimi kitu nataka kukuuliza, uko tayari uwe Kamau ambaye ulikuwa unashughulikia familia yako?
Niko tayari, daktari.
Binti, uko tayari urudi binti kama mabinti wengine wanavyoishi?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari? Sasa binti yako ako vile kwa sababu najua kuna kitu kiko ndani yake, na utaona tu hiyo kitu kwa muda mfupi.
Okay.
Bwana Kamau.
Yes.
Nielezee, wakati ulipokuwa ukifanya hii kazi yako, na saa hii hauendi kazi na umerudi sawa, kuna Kuna tofauti gani ule wakati na saa hii?
Tofauti ni saa hii nasikia niko na freedom. Nasikia ni kama nilikuwa nimeshikwa mateka mahali, ni kama nilikuwa nimefungwa na manyororo. Lakini saa hii nasikia niko free, naweza tembea mahali popote naenda na naweza fanya kitu yoyote nikijua ni nini nafanya. Mbeleni nikifanya mambo nilikuwa sijui kaa ni mimi, nafanya vituko, najipata nimeenda astray kwa streets, nalala huko nje, silali kwa nyumba, nakimbia kimbia kama wazimu. Sasa hii nafanya kitu hata kutoka asubuhi na najua nimefanya program, nimeprogram vitu zangu, naweza kupanga mambo yangu na naweza kufanya tukazi tudogo tudogo kwa nyumba. Wakati hiyo mbeleni singefanya kitu yote na sikuwa hata najua.
Kwa hivyo saa hii tofauti iliyoko ni kuwa kwa sasa vile mama amezungumza ni nguo mpya ndio huwezi vaa.
Nguo mpya tu peke yake.
Nguo mpya.
Hiyo.
Hayo mambo mengine yote uko sawa. Na mama, unakubaliana kuwa kwa saa hii mzee ile kitu hawezi fanya tu ni nguo mpya peke yake ndio hawezi vaa?
Dr. Ondigo ulitusaidia kabisa. Saa hii mzee ako sawa. Ni hiyo tu nguo mpya ndio tatizo imebaki kwake. Sasa nataka leo utusaidie. Mpaka sasa hata nikimpatia nguo mpya yenye tumenunua asikuwe na matatizo. Sababu alizoea hizo nguo zake, hiyo harakati sasa bado hizo nguo tu ndio ako nazo. Patia hiyo nguo mpya,
mambo inakuwa tofauti.
mbaya Kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa sababu ya hiyo nataka nifanye maombi ili niweze, kitu ya kwanza nitataka kujua binti vile alivyo, ambavyo tayari nishaelezea ile shida ambayo ilikuwa, tumejua shida ni nini.